Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, hali gani mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Tuseme shukrani kwa kutuamini na shukrani zingine ziende kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu. Bwana, kuna Nyundo Sports leo tunayo taarifa inayohusiana na Simba Sports Club kuweza kumsajili au unaweza kusema kwamba kumsainisha msemaji mpya, msemaji ambaye anajulikana kwa jina la AhmedAlly ambaye alikuwa mchambuzi kutoka Azam pale kama ilivyokuwa inafahamika, lakini kwa sasa anaenda kuwa msemaji rasmi kwenye timu ya Simba Sports Club, na tupo live na tunaweza kuzungumza na AhmedAlly kuweza kusikia kile ambacho tumeweza kuzungumza naye. Kwenye line ni AhmedAlly, huyu hapa.
Hello?
Yes, naam.
Habari.
Mungu anajalia.
Kwenye line ya simu hapa unaongea na mtangazaji kutoka Nyundo TV na natumaini ni Ahmed Abdallah.
Naam, bila shaka.
Ahmed Abdallah bwana, hali ikoje kwa upande wako?
Hali ni nzuri, alhamdulillah, Mungu anajalia kabisa.
Unasemaje kibarua chako kipya vipi kianza?
Ni mapema sana, mapema sana kama mlivyoweza kuona kwamba ni siku ya leo tu nimeweza kutambulishwa, kwa hiyo ni mapema sana. Yeah.
Labda kabla hatujakwenda kwenye mapema sana na kwenye sehemu ambayo umefanyiwa utambulisho, labda tuanze kujua kwenye vipindi vyako vya awali ambavyo viliweza kukutengenezea namna moja au nyingine njia mpaka ya leo kufika hapo, ilikuwa ni kuwaje mpaka wewe ukaweza kuongea vizuri na Azam na pia kuweza kufanya kazi Simba, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukiona kuna changamoto nyingi sana zikitokea kwa mtindo hiyo?
Ya kweli kama unavyoweza kuzungumza kwamba changamoto zipo, na kama unavyofahamu kwamba kitu cha kile ambacho nilipokuwa nafanyia kazi kituo kile cha Azam na kituo cha Simba ni vitu viwili tofauti, ni makampuni mawili tofauti. Kwa maana hiyo kitendo cha mimi kutoka kwenye kampuni moja kwenda kwenye kampuni nyingine ni biashara, tuseme biashara, yani kazi kama kazi zingine. Nimeacha huku nimeingia huku na maisha mengine yanaweza kuendelea.
Lakini unaonaje nafasi yako ya pale Simba, unakwenda kuongeza kitu gani kwenye chama la Msimbazi?
Of course hadi kufikia hatua benchi la ufundi la Simba Sports Club na mabosi wote wa Simba Sports Club kufikia hatua kuweza kunipa kijiti cha usemaji pale Simba, maana yake kuna kitu fulani wameweza kukiona kwangu ambacho wanatarajia niweze kukiapply au kuweza kuleta mabadiliko kwenye timu ya au klabu ya Simba.
Kwa unavyoona, je, aliyekuwa awali hapo tunamzungumzia Haji Sunday Manara, ni mtu ambaye alikuwa akilalamikia mikataba baada ya kutoka hapo, na pia tumeona kazi yake nzuri na mazuri yake ambayo ameweza kuyafanya hapo Simba, na pia tumeona kuna watu kibao ambao wamewahi kupita hapo na wengine wa hivi karibuni waliokaimu nafasi hiyo, ikiwemo makaimu afisa habari ambao wamepita hivi nyuma. Lakini tunakwenda pia kuona kwamba kwenye sehemu zetu za Tanzania maafisa habari wachache sana ambao wameweza kuwa na impact kubwa ya uhamasishaji na mpaka kufikia kwamba kutoa hamasa kubwa kama tulivyoona kwa Anthony Lucas pengine ama ambaye umemrithi Haji Sunday Manara. Wewe umejipangaje kwenye kuhamasisha swala zima la michezo ama habari kwa upande wa timu yako ama sehemu yako unaofanyia kazi kwa sasa?
Ni kweli ukizungumzia swala la Haji Sunday Manara siwezi kupinga, pamoja na utendaji wake wa kazi pale Simba. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha anainua Simba au kuifikisha Simba ilipofika, lakini kuzungumzia swala la mkataba na Simba na kati ya Simba pamoja na Manara ni kipengele kigumu kidogo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo nje ya uwezo wangu siwezi kuvizungumza, lakini mpaka kufikia hatua mimi naweza kuanguka wino pale Simba Sports Club, maana yake kuna mazingira ambayo mimi naona yananifaa, ndio maana nimeweza kufikia hatua kuanguka wino pale Simba Sports Club. So swala la Haji Sunday Manara na Antonio Nugaz ni of course na appreciate kwamba wazungumzaji ni watu ambao wanafanya makubwa, na hata mimi naamini kuna vitu fulani au vitu vikubwa naweza nikafanya pale Simba, na watu wa Simba wameliona hilo mpaka kufikia hatua kunipa mkataba.
Ni kweli mpaka amefikia kukupa mkataba, lakini tumekuwa tumeona changamoto nyingi za hapa na pale kuonekana kwamba afisa habari ama mfanyakazi wa taasisi fulani kuwa na kazi ama mkataba na taasisi nyingine. Kwanza kwenye taasisi zetu hizi za Simba na Yanga kumekuwa na mkanganyiko huo mkubwa. Wewe vipi mkataba wako na Azam na au Simba umeingia nao vipi mkataba? Je, utaendelea kufanya kazi Azam ama ni Simba peke yake ama ni vipengele vya mkataba vinaruhusu kufanya kazi na makampuni mengine?
Mimi mkataba wangu bado hujanifunga au mkataba wangu haunifungi kwamba napokuwa msemaji wa Simba nisiwezi kufanya kazi sehemu nyingine, lakini kuna makubaliano fulani fulani ambayo tumeweza kuwekeana kati ya mimi na Simba ambayo mpaka kufikia hatua mimi nimeweza kuona kwamba ni rafiki kwa mimi kiasi kwamba mpaka nikaweza kukubali kuanguka wino na kuweza kufanya kazi Simba Sports Club.
Inasemekana kuwa ulisomea ukocha, na nini ndoto yako baadaye hapo kutoka kwenye habari ama kutoka kwa afisa habari? Je, utarejea kiwanjani kama kocha ama ndio tuseme bye bye zinatunza vyeti ndani vya kuweka historia?
Ya, ni kweli kwamba niliweza kusomea ukocha na mpaka sasa nina cheti cha ukocha. Kwa hiyo kitu ambacho nakuja kutarajia kwamba ipo siku nitaweza kufundisha timu na uwezo huo ninao, ila ni swala tu la muda. Muda unapokuwa umetaradadi, muda umefikia, naamini nitaweza kuwa kama mwalimu na ninaweza kuiongoza timu vyema kabisa.
Tumekuwa tukiona changamoto nyingi sana za hapa na pale kwenye hii taasisi, bado nitasimama hapo kwenye changamoto kidogo, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukiona sehemu mbali tofauti tofauti kwamba kuna namna ya kutoaji habari ambao unakuwa kuna kanganyika baina ya pengine benchi la ufundi ama viongozi wa juu pamoja na afisa habari muhusika. Hii wewe kwako kimisingi ya kazi ikoje?
Ya, hilo jambo lipo, actually hilo jambo lipo. Mara nyingi kuna kuwaga na utofauti au na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya walimu pamoja na watu wa habari, lakini kwangu mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, yaani kwamba mimi nita play good nafasi yangu, na naamini kama viongozi wengine wata play vizuri nafasi yao, kila kitu kitakuwa sawa, naamini hilo.
Labda pengine mashabiki wa Simba watarajie nini kutoka kwako?
Na kitu pekee ambacho naweza nikawaahidi wapenzi wa Simba Sports Club ni kwamba watarajie makubwa, watarajie makubwa, na makubwa hayo kutokana na vile ambavyo viongozi wa Simba wameweza kuona kile ambacho nilichokuwa nacho kipindi nipo nje ya Simba Sports Club. Naamini nitakuja kukifanyia kazi au naamini nakuja kuki-implement katika sehemu ya Simba Sports Club, na mwisho wa siku matokeo yatakuwa mazuri. Naamini wataona.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kukusukuma wewe kufanya kazi hiyo ya afisa habari ndani ya Simba Sports Club? Maana tumekuwa tukiona kwamba asilimia kubwa ya maafisa habari ama wafanyakazi wa taasisi nyingi za mpira wa miguu hapa Tanzania ni kwamba ambaye inakuwa mfanyakazi tu ama ni mtu anayehudumu kwenye timu husika, ila huwa inaunganishwa pia na ushabiki wa timu husika ama taasisi husika. Je, hii kwako imekaje? Ni wewe pia ni moja ya shabiki wa taasisi ambao kwa sasa unakwenda kufanyia kazi, ama ni nini ambacho kimekusukuma hivyo?
Kabla ya kusaini mkataba na Simba Sports Club, mimi sikuwa na timu actually, sikuwa Simba Sports Club, sikuwa Azam Sports Club wala Yanga Sports Club, ila nilikuwa ni mchambuzi wa Azam kama inavyofahamika, na nilikuwa nachambua katika mazingira au madaraja sawa timu zote zile ambazo zinakuwa zinacheza, na mpaka kufikia hatua nimeweza kuanguka wino kwenye Simba Sports Club. Maana yake sasa navaa bendera ya Simba Sports Club au navaa jezi ya Simba Sports Club au navaa damu ya Simba Sports Club. Mpaka sasa naweza nikasema kwamba mimi ni shabiki halali wa Simba Sports Club.
Wewe ni shabiki halali wa Simba Sports Club. Je, vipi kuhusiana na maneno ambayo huwa yanatoka kutoka kwa mpinzani wako ama afisa habari wa watani wa jadi? Je, hii haitakuchanganya changanya, haitakuumiza kwa maana ya kwamba utaweza kujibu mapigo vilivyo?
Tofauti ya mimi na maafisa habari wengine ni kitu kimoja. Mimi sio mtu ambaye nakuwa mwongeaji sana, lakini mara nyingi sana mimi nakuwa najali kwenye swala la utendaji kazi. Kwa hiyo yale maneno yanapokuwa yameongeleka, maana yake mimi natakiwa niyachukue yale maneno Katika njia pana kwenye kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku matokeo yataonekana kwamba maneno ndio yatakayoleta vikombe au vitendo vitakavyoleta vikombe.
Bana, mimi nikutakie utekelezaji na usimamiaji mwema kwenye kazi yako ama kibarua chako kipya cha sasa hivi. Shukrani kwa kuwa na sisi Ahmed Abdallah.
Shukrani sana.
Yes bwana, kwenye line ya simu tulikuwa tunazungumza na AhmedAlly ambaye kwa sasa ni rasmi msemaji wa Simba Sports Club kama ulivyoweza kumsikia. Bwana, nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe kwenye video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama ya kengele itatokea pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe. Fanya kugusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube yetu ya Nyundo TV.